Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, mambo ni mazito kweli kweli, lakini kubwa zaidi sasa, mnyama mkali anarejea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kesho mapema mno, anacheza na KenGold. Mambo ni mazito, wenyewe wanasema wako tayari kwenye huo mchezo, lakini hapa kati Simba bwana alipata matokeo ya mabao 2-1 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, Benjamin Mkapa. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wanasema kama vile hawajaridhishwa hivi na ubora wa timu yao. Vipi kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Simba hii itakwenda kufanya nini? Karibu tuzungumze naye vizuri hapa Geoffrey Mwamnyanyi, utakwenda pia kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi matarajio ni yapi kuelekea kwenye huo mchezo? Brother Jeff, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, silalamiki.
Uzima uko wa kutosha?
Ah, umejaa.
Ndio.
Mungu mwema.
Mnyama anakwenda kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara, mambo yanaendelea pia vizuri dhidi ya KenGold. Ukitazama huu mchezo kwa haraka haraka, ni mchezo wa aina gani?
Mchezo wa aliye mwisho wa msimamo against anayeweza kuongoza msimamo kama atatai michezo na walio juu yake kwenye msimamo.
Yes. Yes.
Mchezo wa timu inayotaka kufufuka baada ya kupata ushindi mara moja tu against timu ambayo inataka kuthibitisha ubora wake baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa kwenye ligi kuu.
Okay. Yes.
Mchezo ambao unaweza kuwa ni magoli mengi, mchezo ambao KenGold asipoamua kuwaheshimu Simba wanaweza wakajikuta zile namba za Simba za mechi za awali kabisa zinaweza zikarejea.
Okay.
Lakini mchezo wa wachezaji wenye madaraja mawili tofauti, KenGold madaraja ambayo ni average against madaraja ambayo ni madaraja makubwa ya Simba, wachezaji wa Simba.
Ndio. Yes.
Mchezo ambao unakutanisha walimu ambao wana sifa tofauti, kina Omar Kapilima na mwalimu Fadlu Davids, moja kati ya walimu wakubwa waliosoma kwenye mabenchi makubwa ya timu kubwa barani Afrika.
Yeah. Ndio.
So ni mchezo wa namba 1 against namba 16 kama kila mtu atacheza kwa kutai michezo yake mpaka sasa.
Ndio.
Naam.
Na Simba ilicheza na mchezo huu wa Simba umemalizika kwa Simba kupata mabao 2-1. Mchezo ambao uliibua kidogo maneno kwa mashabiki. Tunajua daraja la Satisfaction na timu hii ya Simba of course yasiyo yamepishana sana kwa maana ya ubora wa wachezaji.
Satisfaction.
Lakini KenGold na Simba unaona kuna daraja kubwa sana la Simba, alafu KenGold ni timu ya daraja unaweza kusema la kati. Unaelewa vizuri eh? Ule mchezo ulivyotazama ni kweli Simba kama vile hawakucheza vizuri, yani Simba hawako kwenye ule ubora, au ilikuwa ni mbinu za mwalimu? Maana hapo pia kulikuwa na maswali mengi sana.
Tulishai kuongea mara nyingi sana Cisco, na hii nitarudia kuisema na kuisema tena.
Yeah.
Simba wanajenga kikosi.
Yes.
Aina ya wachezaji walioko Simba, kuna baadhi wana experience na maturity kubwa kwenye michuano ya CAF, na kuna wengine ndio kwanza wanapata experience na maturity kwenye michezo ambayo wanaendelea kucheza.
Very sure.
Kwa hiyo timu imegawanyika kwenye haya makundi mawili. Mimi ukiniuliza nitakwambia mpaka saa hizi ubora wa Simba uko kwenye mikono ya Mwalimu Fadlu Davids.
Yeah. Yes.
Yaani huyu ndio mastermind wa Simba kupata matokeo ya aina yoyote ya ushindi ambayo yanapatikana.
Ndio.
Angalia kwa mfano wachezaji kama kina Jean Charles Ahoua, angalia kama kina Yusuf Kagoma, ni mara yao ya kwanza wanacheza. Hata ungeongeza sasa kina Chasambi kina nani, mara yao ya kwanza wanacheza. Si timu ambayo kwenye eneo la katikati kwenda juu ina watu ambao unasema wana experience kubwa sana kupitiliza, hapana. Labda eneo la katikati kina Fabrice Luamba Ngoma, huyu ndio top top player ambaye unasema ana medali ya ubingwa wa michuano ya CAF. Lakini wengine wanaobakia kina Mohamed Hussein wamekuwa ni wana uzoefu wa kutosha, Shomari Kapombe ni uzoefu wa kutosha, Che Malone Fondoh, uzoefu wa wastani unaelekea kuwa uzoefu wa kutosha.
Yeah.
Kina Chamou Karaboue bado anajifunza kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni timu ambayo ina mchanyato ambao unasema unahitaji kuwapa muda. Yaani ili uipate Simba yenye testi ya ukomavu unahitaji kuwaona hawa baada ya misimu miwili ndio utaona au niliowataja kwenye eneo la juu.
Yes.
Lakini walicheza na Satisfaction ambao wao pia wali raise spirit yao kwa kuamini kwamba kundi lilivyokaa walipaswa kuja kutengeneza hali yao ya kufuka hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni spirit against transformation of maturity, yani ile hali ya timu kutoka kwenye kukua kwenye kipindi cha mpito cha ukomavu kwa baadhi ya wachezaji within ndani yao pia kuna wachezaji ambao wamekomaa.
Yes.
Ndio maana nakwambia hata Simba sasa hivi mahali popote inapocheza, master of mind ambaye anafanya Simba ifanye vizuri na kuweza kupata mafanikio ya matokeo ya ushindi ni Mwalimu Fadlu Davids. Na ukitaka kujua, angalia anavyobadilika tactically ikiwa anacheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili.
Yeah. Cha pili, okay.
Angalia substitution zake anazozifanya, jinsi gani ambavyo anaweza akafanya akabadilisha mchezo na plan ya mchezo ikafanyaje ikabadilika. Ni mzuri sana kwenye kusoma mbinu za wachezaji wa timu pinzani.
Ikabadilika, okay.
Sasa ukienda kwenye mchezo dhidi ya KenGold, unajua ukiangalia KenGold na ukafanyia analytical analysis, KenGold ndio timu ambayo inacheza kwa hisia kuliko kucheza kwa maarifa.
Yeah.
KenGold mpaka tunapozungumza hizo wameshafunga magoli 25, lakini wao wamefunga magoli 10 tu.
Ndio.
Unaweza ukaelewa, yani wameruhusu magoli 25 na wamefunga magoli 10.
Mabao 10
Ukiwaangalia uwanjani unaweza kusema timu inapata matokeo ya ushindi wakati wowote ule, kwa sababu wako tu emotional, yani wako wanatumia zaidi hisia kwa sehemu kubwa kuliko kuangalia mbinu za kiuchezaji.
wote.
Sasa wanaenda kucheza na timu ambayo inaweza kufunga maeneo yake usiyafikie, lakini pia transition period zake wanapoenda kushambulia kwenye attacking wana spidi kubwa sana, na wao KenGold wanacheza wakiwa wako wazi.
Yes.
Sasa kama wanacheza wakiwa wako wazi afu Simba wanacheza namna hiyo, inaweza ikawa na madhara makubwa sana kwao, unless otherwise KenGold wakubali kubadilisha mpango wao kati ya michezo mingi ambayo tayari wamekwisha icheza, mpango wa kwamba sasa waende wakacheza kwenye low block, na kama wakicheza kwenye low block, wanao wachezaji ambao wanaweza wakahimili class ya wachezaji wa Simba na kuweza kushinda.
Okay. Ndio.
Naona kitu pekee ambacho inaweza kawasaidia KenGold labda ni fatigue ambayo inaweza ikatafsiriwa na miili ya wachezaji wa Simba, sababu wametoka kwenye mchezo wenye intensity hali ya juu na matumizi makubwa ya nguvu. Hiyo inaweza ikawa challenge kwa sababu Ken na wenyewe kwenye eneo la fiziki wako sawa sawa, yani wanacheza vizuri dakika zote 90 wako sawa sawa.
Okay. Okay.
So mimi naiona ni mechi ambayo iko very tricky kwenye eneo la kwa KenGold kwamba wakijaribu kujitingisha tu sindano hiyo ikapenya, wanaweza kujikuta wameingia kwenye madhara makubwa.
Ndio. Kwa mujibu wa maelezo yako inaonyesha wazi ni kwamba kweli Simba huenda hawakucheza vizuri kwenye mchezo wao wa shirikisho, ligi ya shirikisho.
Not Simba hawakucheza vizuri, yaani hiyo ndio level ya Simba kucheza kwa aina ya maturity, ukomavu wa wachezaji wanao.
Ya wachezaji ambao wako nao. Yes.
Na nitakwambia kwa mfano, Simba wanafungwa magoli, hawafungwi magoli kwa sababu ya mfumo au patterns za kiuchezaji, wanafungwa magoli kwa sababu ya individual mistakes, yaani ile makosa ya mtu binafsi mmoja mmoja ndio anafanya wanaweza kufunga magoli.
Mmoja mmoja. Yes. Okay.
Sasa timu ya namna hiyo maana yake ni kwamba structural kwenye eneo la muundo wameshafanikiwa, na hiyo unaenda credit unampa mwalimu. Lakini leo kwa mfano nikwambia eneo labda kufanya maamuzi ya one tap inatakiwa kufanywa na mchezaji labda Jean Charles Ahoua, alafu asiifanye, haipo tena kwa mwalimu Fadlu.
Ndio.
Fadlu kashamsaidia kwenda kwenye eneo ambalo alitakiwa kuwepo, kapata huu mpira, fluidity ya mpira inaonekana. Swala la haya maamuzi inabaki kuwa ni football intelligence ya mchezaji mwenyewe ambayo pia inakomaa kwa sababu ya kupata experience na exposure kucheza na wachezaji ambao ni wakubwa.
Mwenyewe, yes. Yeah.
Kwa hiyo ulipokuwa unawaangalia, kwa mfano goli alifunga Kibu Dennis, ile goli ni goli la maturity, yani ni yeye na determination yake. Pasi inapigwa na Kagoma ambaye unasema mipira ya namna hiyo ku switch imekuwa ni mipira yake ya kawaida, amekuwa anafanya hivyo sana.
Yeah.
Alipokuwa Singida, alipokuwa sijui wapi, ana switch sana hiyo mipira namna hiyo. Sasa kuutumia ule mpira katika mstari ambao walinzi wa Satisfaction walikuwa wamesimama kwamba nikipiga header hapa nitaizungusha ende kwenye far post na mlinda mlango hata asijue kama anatakiwa kufanya kitu gani. Ile ni maturity ya Kibu mwenyewe.
Yeah.
Unamwangalia Kibu kacheza michezo gani? Kacheza michezo ya timu ya taifa. Kibu kacheza na Simba kwenye michuano ya kimataifa, kuanzia kwenye ligi ya mabingwa mpaka kwenye shirikisho. Unamwangalia unasema huyu ni mchezaji ambaye tayari anaweza kutafsiri ukubwa wa mchezo.
Kwa hiyo ungempa Jean Charles Ahoua ule mpira pale, pengine asingepiga diving header kupeleka kwenye ile eneo, kwa sababu angetaka kuua, amtafute wa kwanza, wa pili, kwa sababu hiyo tafsiri ya huo ukubwa hivyo bado hajaifikia.
Yes.
So unaposema hawakucheza vizuri, itakuwa unataka kusema wacheze, kuna baadhi ya wachezaji wacheze zaidi ya vile. Yaani hiyo ndio standard ambayo wachezaji wa Simba wamekuwa nayo.
Ndio.
Labda kama wanataka ku raise standard waweza kuongeza baadhi ya maeneo ili waweze kupa, lakini eneo la katikati ya kiwanja kurudi chini wanacheza vizuri sana, kwa sababu na wachezaji pia wana maturity na wana experience, lakini vile vile wana pattern nzuri ya kiulinzi. Lakini kwenye eneo la juu unaona ni kuna magepu ambayo yanahitajika kwenye experience, sio kwenye talent.
Yes.
Talent wana vipaji vikubwa sana, na ndio maana ukiniuliza mimi kwenye michuano ya kimataifa tangu Simba ameanza mwaka huu, michezo ambayo walicheza kwa ubora sana ilikuwa ni dhidi ya Al Ahli Tripoli nyumbani na ugenini.
Ndio. Ugenini, okay.
Lakini mingine hii unakuta wanataka kama wanataka kuja, kuna wakati wanapotea, wanataka kuja wanapotea kwa sababu ya hiyo maturity.
Sawa, kwa maana hiyo kwamba mchezo huu dhidi ya KenGold na uwezi uka
Huwezi ukawachukua KenGold ukaweka kwenye eneo la satisfaction. Yani Ken Gold yani wana kazi ya kujiuliza maswali mengi kwa Simba, hata kama Simba imeonekana kama inakuwa messed, yani inadumbukia hivi kwa satisfaction wakati timu inacheza.
okay, ni vitu viwili tofauti.
Lakini ukisema kwa KenGold, yani Ken ndo anatakiwa awe anajitazama kwenye kioo mara mbili mbili kwamba anawezaje kucheza na hao wanaume ambao wametoka kwenye michuano ya CAF kwa intensity hiyo.
Nikikupa nafasi ya kugawa kwa asilimia huu mchezo KenGold dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mengi umezungumza na haijalishi Simba walichezaji walipataje matokeo kwenye makundi huko kombe la shirikisho, lakini KenGold sasa wana kazi kubwa sana kwa ukitazama kikosi cha Simba na kikosi cha KenGold. Sasa tunarudi, hii ni ligi yetu, asilimia ngapi utazigawa hizo za kivyetu vyetu?
Kivyetu vyetu 15 kwa 85. Umestuka.
Naona kama vile unakosea heshima mpira wa miguu.
Si ukosei. Yaani hizo 15 ndio heshima yenyewe. Ningesema 100 kwa 0 ungestuka.
15.
Kwa 85.
Sawa, mimi sina la kutia neno hapo, lakini nikukumbushe tuendelea kufurahia maisha ya Bati Quality kwa sababu hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo mfano wa kigae, na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Nyuma ya kamera ni Odo Nuru, mimi naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Nikusihi tu kabla ya kwenda kupumzisha mwili wako, tenga hata dakika moja kumshukuru Mungu ili utimize ndoto zako. Kwaheri.